Panda ambaye mwanadamu alikuja akapanda katika uzao, kuna pando ambaye mwanadamu alikuja akapanda katika ndani ya ndoa yako ama katika ndani ya biashara. Lakini siku ya leo Bwana anasema leo anaenda kung'oa lile pando, pando la magonjwa, pando la ufukara, pando la kuonewa, pando la aibu. Mungu anaenda kuliondoa katika jina la Yesu Kristo.
Imba moyo wangu, we mtukuze Mungu, hata kama kwenye shida.
Bwana Yesu na asifiwe, mtazamaji mahali popote ulipo. Ni Apostle Moses Wekesa na washukuru wote wanaozidi kusimama pamoja na hii chaneli ya YouTube kunisapoti na kucomment na kushare na kulike. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae pamoja nawe. Mtumishi wa Mungu, leo ujumbe ninao, nataka kuongea na moyo wa mwanadamu uliosononeka, uliojaa uchungu, uliojaa vilio, uliojaa mateso. Moyo wako jinsi inavyosema maandiko yanasema ya kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, na zaidi ya yote Biblia inasema ya kwamba amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu na amebarikiwa yule amtegemeaye Bwana katika ndani ya maisha yako ama maisha yake, aliyefanya Bwana kuwa tumaini la moyo wake, aliyefanya Bwana kuwa tumaini la uzao wake. Na mteule aseme amen mahali popote alipo. Na siku nyingine ambaye Bwana amenipa nguvu na ujumbe ambaye nakuja mbele yako, nataka kuongea katika moyo wa mwanadamu uliosononeka sana. Nataka kuongea na moyo wa mwanadamu uliojaa uchungu katika ndani ya moyo wake. Mtumishi, mahali uliko, nataka nikwambie ya kwamba jinsi linavyosema neno la Bwana, Biblia inasema ya kwamba njoo tusemesane, eleza mambo yako ili upewe haki yako. Maandiko inasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kutokuwa na maarifa. Siku hii nataka nikwambie ya kwamba maarifa ambayo Kristo amenipa, ama mahali penye ulipo Mkristo ambaye amekupatia maarifa, amekupatia maarifa ili ukae usikie ujumbe wa Mungu. Ni ujumbe ambao ninaposimama mbele yako katika runinga yako, katika simu hii, mahali popote ulipo, nataka nikwambie ujumbe ambaye nataka kuleta mbele yako, ama na sauti ambayo nataka kukuja nayo, ama heading ya neno la Kristo ambayo naenda na kulisoma. Nataka nikwambie na fundisho letu litasimama juu ya kunusurika katika mikono ya maadui. Zaidi ya yote, moyo wako umejaa uchungu jinsi nilivyokuambia hapa awali. Biblia inasema nini katika wana wa Israeli? Unaposoma katika kitabu cha Isaya 49 na mstari mdogo wa 14, Biblia inasema ya kwamba binti ya Yerusalemu ikasema ya kwamba Yehova ameniacha na Yehova amenitupa, lakini Bwana wa majeshi ambaye ni Kristo Yesu, ambaye ni muokoaji wa Israeli, akamjibu mtumishi wa Mungu katika vilio vya wana wa Israeli na katika mateso ya wana wa Israeli. Bwana akamwambia mtumishi wa Mungu Isaya nabii ili awaambie taifa la Israeli kwa ajili ya kulia kwa wana wa Israeli na machozi ya wana wa Israeli na kulalamika katika wana wa Israeli katika wakati ule. Wakasema ya kwamba Mungu ametuacha ama Yehova ametuacha, lakini Bwana Yehova akasimama akasema ya kwamba waambie hawa watu wangu ya kwamba siku hii wacha niwaambie, hakika mimi Bwana wa majeshi niliyokaa katika kiti cha enzi, mimi sitamsahau mwanadamu yoyote katika niliyoumba katika na vitanga vyangu, nami sitamsahau yoyote niliyomuumba katika mikono yangu. Tazama, hata mwanamke aliyemzalisha mtoto akamnyonyesha kwa matiti yake aweza kumsahau mtoto wake aliyemnyonyesha, lakini Bwana akaapa katika binti ya Yerusalemu akawaambia, hakika mimi Bwana wa mbinguni sitakusahau wewe katika maisha yako niliyokuumba katika na vitanga vyangu. Mungu akamjibu Isa na mtumishi wake ili awaambie wana wa Israeli ya kwamba Mungu ako pamoja nao.
Hili neno, mtumishi wa Mungu, katika moyo wako umejifariji katika mambo fulani kwa ajili ya mateso iliyo mbele yako. Kuna mateso ambayo unayaona katika maishani mwako, kuna uchungu unaokupitia katika ndani ya maisha yako, kuna vilio ambayo huwa inapita katika maisha yako, kuna kudharauliwa katika ndani ya maisha yako, ndiposa unasema ya kwamba mimi Mungu ameniacha. Katika mateso yako na katika kulia kwako wasema ya kwamba Mungu ameniacha, lakini Bwana amelituma hili neno katika Isaya 59 mstari na 49 mstari mdogo wa 14, anasema ya kwamba hakika Bwana hata kusahau wewe na Mungu wa Israeli wa mbinguni hata kusahau wewe, kwa sababu na vitanga vyake alivyokuumba katika maishani mwako kama katika udongo ungali katika machoni pa Mungu. Mungu hajakusahau katika maisha yako, hata kama maadui wamekuwinda, hata kama maadui wamekaa katika maisha yako, hata kuna mateso unayopitia, kumbe katika yale mateso unayoyaona Mungu wa mbinguni amekuona, na Mungu wa mbinguni hajakuacha, na Mungu wa mbinguni ako pamoja nawe, na katika vilio vyako Mungu wa amani amekusikia. Mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie hivi tena katika Isaya 56, katika Zaburi 56 mstari mdogo wa 8 anasema ya kwamba Bwana amehesabu kutangatanga kwangu, na Bwana alipohesabu kutangatanga kwangu, naye Bwana wa mbinguni akasema ya kwamba hakika machozi ya mwenye haki inaanguka katika chupa. Ninaamini ya kwamba mahali popote ulipo kuna machozi ambayo wewe huo unalia usiku na mchana. Kuna machozi unalia katika ndani ya uzao wako, kwa sababu maisha yako unapoyapanga ulivyotarajia jinsi inavyoendelea, unaona ya kwamba inaenda kinyume na imani yako. Lakini nataka nikwambie ya kwamba ndugu yangu, nataka nikwambie ya kwamba dada yangu, nataka nikwambie ya kwamba mtumishi wa Mungu, hata unahangaika katika maisha kwa sababu ya mateso, kwa ajili ya ugumu wa maisha, lakini nataka nikwambie hata katika maisha ambayo unayopitia, hata wanadamu wameinuka, wengine wako kinyume cha maisha yako, kuna maadui wameinuka juu ya maisha yako, kuna wafilisi wameinuka katika maisha yako, lakini nataka nikwambie ya kwamba Bwana amekwambia ya kwamba leo Bwana yeye kumbe hajakusahau katika maisha, bali simama katika mkono wa Bwana. Utakaposimama katika mkono wa Bwana, kuna Mungu atakuja, ataenda kukulipa sawasawa na imani yake pamoja ndani ya uzao wako. Mungu hajakusahau, bali muendee yeye. Biblia inasema ya kwamba eleza mambo yako ili upewe haki yako. Wewe umekosa mambo yako na mahali penye umepungukiwa. Wewe unafika mahali unapungukiwa kumuelezea Mungu shida zako, bali unampelekea mwanadamu shida yako ambaye Mungu anakuwa na, au unaanza kumulilia mwanadamu. Lakini siku ya leo nataka nikwambie, mulilie Mungu wa Israeli, mulilie Mungu wa mbinguni katika mateso, katika vilio, Mungu wa mbinguni atakuja, atakujibu. Uteule mahali popote ulipo useme amen. Naamini ya kwamba Yesu Kristo amekupa nguvu. Biblia inasema nini? Wana wa Israeli walipofika katika bahari ya Shamu, mtumishi wa Mungu, na kukumbusha, Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wakaacha kumulilia, wakaacha wakaona mbele jeshi linakuja nyuma, naye Farao anakuja nyuma pamoja na jeshi lake, mbele kuna bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakaanza kulilia Musa wakisema, hakika wewe ulitutoa Misri ili tukufe. Lakini Mungu naye Musa hakumlilia mwanadamu, bali alienda mbele ya Mungu na akasema ya kwamba Bwana wa mbinguni. Alivyoendelea hivyo, Mungu naye akamjibu Mungu, akamjibu mtumishi wake akasema, mbona wana wa Israeli wananililia mimi? Maandiko inasema ya kwamba Bwana akamwambia mtumishi wake Musa ya kwamba ambia wana wa Israeli waendelee mbele. Hili jeshi mnaloliona leo hamutaliona tena. Hili jeshi mnaloliona hamutaliona tena. Nitarudia, hili jeshi mnaloliona hamutaliona tena. Hili Farao, hili jeshi mnaliona la Farao hamutaliona tena. Nataka nikwambie ndugu yangu, mahali popote ulipo, kuna ugumu umeupitia na kuna una shida umeipitia, kuna machozi ambayo umelia miaka nenda miaka rudi, kuna mateso ambayo umeishi maisha ya kudharauliwa, kuna vile umeishi maisha ya kuonewa. Lakini nataka nikwambie kwamba Bwana anakuambia kwamba hili jeshi la Misri mnaloliona hamutaliona tena. Hili jeshi la Farao mnaloliona hamutaliona tena. Kuna jeshi lililo Katika ndani ya maisha yako mtumishi, kuna jeshi lililoinuka katika ndani ya maisha yako. Hili jeshi limefunga maisha yako, hili jeshi limefunga uzao wako, hili jeshi limefunga katika mipango zako, hili jeshi hata limefunga biashara zako, hili jeshi limefunga katika uzao wako. Lakini Bwana wa mbinguni amekwambia siku ya leo ya kwamba Mungu anakwambia na hapa akisema ya kwamba aliyemuua, aliyekuumba katika mikono yake bado ungali katika mikono ya Bwana. Amesema hili jeshi hautaliona tena, hili jeshi la magonjwa, hili jeshi la magonjwa iliyokaa katika ndani ya uzao, hili jeshi la mateso na vilio, Mungu anakwambia kwamba leo hautaliona tena, kwa sababu yeye Mungu wa mbinguni anaenda kusimama na anaenda kukupigania. Hili jeshi unaliona katika uzao, Mungu wa mbinguni anasema anaenda kuliondoa, anaenda kulimaliza. Biblia inasema Mungu akamwambia mtumishi wake akasema, ambia wana wa Israeli waendelee mbele, ambia wana wa Israeli waendelee mbele. Nataka nikwambie ndugu yangu mtumishi wa Mungu, kuna maneno ambayo umeipitia, hata unafika mahali unapoteza tumaini, unafika mahali unarudi nyuma, unafika mahali unaacha huduma ya Mungu, unafika mahali unaacha uzao wako, unafika mahali unaacha ndoa yako, unafika mahali unakimbia katika uzao wako, unaacha maisha yako na watoto wanateseka, ndoa yako inateseka, unaacha uzao wako unateseka, neno la Mungu unaacha. Ulikuwa mhubiri na siku hizi hakuna kuhubiri neno, bali umekimbia neno la Mungu kwa ajili ya ugumu wa maisha, kwa ajili ya ugumu wa kanisa. Nataka nikwambie, Bwana amekwambia kwamba uliosikia sauti ya Mungu, ulio tayari wa kupondeka, ulio tayari wa kufanya moyo wako usiwe mgumu siku ya leo, jinsi Waibrania anaposema ya kwamba kama mtasikia sauti yangu msifanye mioyo yenu iwe migumu. Kama moyo wako utakuwa mgumu, Bwana Yesu anaenda kusimama katika ndani ya moyo wako siku ya leo. Maadui unaowaona hawa siku ya leo, maadui hautaona tena. Siku ya leo maadui unayopitia waliokuzingira katika maisha yako leo hautawaona tena. Leo kuna mambo fulani yaliyokuwa yamekufunga, Mungu anasema ya kwamba Mungu hautaona tena yale maadui. Ile kuna ugumu unayoona ya kwamba hili sitapita, lakini nataka nikwambie, aliyofusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, aliyefusha wana wa Israeli katika mikono ya Filisti, Mungu anaenda kufusha njia zako. Mungu anaenda kukupigania wale maadui hautaona tena. Yale magonjwa yaliyokuwa ndani ya maisha ni maadui waliokaa ndani ya maisha, magonjwa yale Kristo siku ya leo anaenda kuling'oa lile pando lililopandwa katika ndani ya maisha, kwa sababu anasema pando lisilopandwa na yeye lazima litang'olewa. Kuna pando ambayo mwanadamu alikuja akapanda katika maisha yako, kuna pando ambayo mwanadamu alikuja akapanda katika uzao, kuna pando ambayo mwanadamu alikuja akapanda katika ndani ya ndoa yako ama katika ndani ya biashara. Lakini siku ya leo Bwana anasema leo anaenda kung'oa lile pando, pando la magonjwa, pando la ufukara, pando la kuonewa, pando la aibu. Mungu anaenda kuliondoa katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu yeye asema ya kwamba Bwana atakaposimama, Mungu wa Israeli atakaposimama, atakaponguruma, yeye atasimama, atapigania wale maadui waliokuwa kinyume chako, kwa sababu yeye ni Mungu wa Israeli ambaye anajua kupigana, kwa sababu anasema vita si vyenu, bali vita ni vya Bwana. Sisi watakatifu tunayomwamini Bwana, vita si vyetu, bali vita ni vya Kristo Yesu. Sisi hatuwezi kupigana, bali Mungu anayetupigania sisi. Wewe mahali popote ulipo, kama unamwamini Yesu Kristo, kama unamtumania Yesu Kristo, na nataka nikwambie kwamba Mungu wa mbinguni ameshuka, na atakaposhuka ako tayari ya kupigana na jeshi linalopigana pamoja nawe. Mungu wa Israeli anaenda kusimama, anaenda kupambana na maadui wanaopambana juu ya maisha yako, wanaopambana juu ya ndoa yako, wanaopambana juu ya uzao wako, wanaopambana juu ya kazi ya mikono yako, kwa sababu kuna maadui wanaokimbia kinyume ili ufutwe kazi, ili usalitiwe, ili ndoa yake iharibiwe, ili jamii yake iharibiwe, ili upate aibu. Lakini Bwana wa mbinguni aliyoambia wana wa Israeli, aambia wana wa Israeli waendelee mbele. Nataka nikwambie siku ya leo, usikifu hapo katika maisha, bali endelea mbele katika maombi yako. Kama ulikuwa kama uwezi kumtambua huyu Yesu Kristo, nataka nikuambie kwamba muende Yesu Kristo anavyosema.
Ya kwamba mwendee yeye, jiwe lililokataliwa na washi, lakini kwa Mungu ni teule. Jiwe lililokataliwa na mataifa, lakini kwa Mungu ni jiwe la heshima. Anataka nikwambie, ukimwamini Yesu Kristo katika ndani ya moyo, ukimwamini Yesu Kristo katika uzao, siku ya leo anaenda kusimama. Maadui walio mbele yako, maadui wanaokuwinda wewe, hautawindana pamoja nawe, bali vita ni vya Bwana, bali vita ni vya Kristo, bali vita ni vya mwenyewe, bali Mungu anatupigania sisi, tutakaa kimya katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema nini katika Kumbukumbu ya Torati 28? Akasema ya kwamba maadui watakapokujia katika njia moja, Kristo Yesu atawakawanyisha, wataendea katika njia saba. Leo kuna maadui waliokusimama juu ya maisha yako, maadui waliosingira uzao wako, maadui waliosimama wakakushika katika mikono, wakaweka maisha yako, wakaenda wakakuweka, wakakuchimbia kaburi, wakakuweka tayari, wamekusika. Hata nguvu za majini wakakuita katika miungu zao, wakakuita katika ndani ya maneno yao. Lakini nataka nikuambie ya kwamba Yesu Kristo siku ya leo anaenda kukufungua katika miamba zao walivyokuweka, wakakuita majina, wakaita maisha yako, wakaita njia zako katika nguvu za mizimu. Siku ya leo wakakufunika kule baharini. Nataka nikwambie siku ya leo, hata kama walikupeleka baharini, leo Kristo anaenda kukung'oa katika mikono ama katikati ya bahari, kwa sababu yeye anasema, yeye tukienda katika mito, yeye ni mto wa uzima. Yeye tukienda katika miamba, yeye ni mwamba wa uzima. Yeye tukienda katika miti, yeye ni mti wa uzima. Yeye hawezi kulinganisha. Kama walikuweka katika bahari, Yesu Kristo yeye ni mto wa uzima. Kama walikuweka katika miamba, yeye Kristo Yesu ni mwamba wa uzima. Kama walikuweka katika mena, na katika miti, yeye Kristo Yesu ni mti wa uzima. Sasa haijalishi walikuonyesha fimbo ya maagano katika ndani ya uzao, wakasema ya kwamba hii fimbo wakikuonyesha kuna maagano katika ile fimbo yao na kuna maagano katika ndani ya ile fimbo, kwa sababu wakikuonyesha hiyo fimbo ina nguvu ya kiza, hiyo nguvu zao zinaenda ku automatic inafunga maisha yako. Siku ya leo Yesu Kristo anaenda kubadilisha ile fimbo ya maagano. Yeye ni mti wa uzima, anaenda kuingia katika ile fimbo, anaenda kuibadilisha. Badala ya kiza inaenda kuwa nuru katika maisha. Badala ya kukufunga leo unaenda kufunguliwa. Ile miamba waliokuweka wakasema leo tumemaliza, tumemweka katika na miamba, leo anaenda kuupasua. Yeye ni mwamba wa uzima. Ile nguo na vitu vyako walioweka katika miamba, Yesu Kristo anaenda kubadilisha. Leo unaenda kufunguliwa, unaenda kuwa mgumu, unaenda kudhibitika katika ndani ya Mungu na unaenda kudhibitika katika utukufu wa Bwana, kwa sababu yeye ni mwamba wa uzima. Hata kama walikupeleka jinsi wakakusema ya kwamba leo wamekuweka katika bahari, maisha yako wakakutupa, sasa unakaa mbaridi mbaridi. Siku ya leo Bwana Yesu anaenda kubadilisha. Siku ya leo hautakuwa baridi tena, bali Kristo anaenda kutoifat, anaenda kuconvert ile maneno, inaenda kubadilika. Badala ya kuwa laana inaenda kuwa baraka katika utukufu wa Bwana. Mteule aseme amen. Kwa sababu neno la Mungu linasema katika Hesabu, Balaamu na Balaki walipoenda katika mbele ya Israeli ili walaani wana wa Israeli, Bwana akasema, Mungu badala ya Balaamu ama Balaki kulaani wana wa Israeli alikuwa anawabariki. Siku ya leo laana ambayo walikuwa wamekulaani, leo Mungu anabadilisha ile laana. Mahali penye walikuwa wamefanya kinyume, Mungu anaenda kusimama, anaenda kubadilisha. Kama walikulaani, siku ya leo iliyo laana inaenda kuwa baraka, kwa sababu neno la Mungu li hai katika utukufu wa Bwana. Kama walisukumia wewe maisha ili uangamie, siku ya leo hautaangamia, bali utaishi katika utukufu wa Bwana. Kama walikusukumia ili uishi maisha ya kuhangaika, leo unaenda kuishi maisha ya starehe katika jina la Yesu Kristo. Kama walisema hutaishi katika ndani ya maisha, unaishi maisha ya kuteseka na vilio, siku ya leo unaenda kukaa salama katika jina la Yesu Kristo. Katika Zaburi 12 mstari mdogo wa 5 anasema ya kwamba ninaenda kumweka salama yeye waliomfyonya, ninaenda kumweka salama yeye aliyokuwa amedharauliwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie kwamba usiogope. Usiogope katika jambo lolote.
Usiogope katika maneno unayoyaona katika maisha. Usijifariji katika dhambi, usijifariji katika maombolezo. Kuna maombolezo mengine ni ya muda, lakini nataka nikwambie ya kwamba Biblia inasema yeye atakapokuja, aliyesimama, aliyetuliza bahari, siku ya leo anaenda kutuliza maisha yako. Siku ya leo Bwana ametuliza maisha yako. Siku ya leo Bwana anaenda kutuliza ndoa yako. Siku ya leo Mungu anaenda kutuliza vyote vilivyokuwa katika ndani ya maisha yako, kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana. Amekuja na atakapokuja anaenda kusimama katika maisha. Biblia inasema ya kwamba niseme nini basi? Tulio ndani ya Kristo Yesu hatuko chini ya sheria, bali tuko juu ya neema. Tunaishi katika neema, hatuishi tena katika sheria, hatuishi katika dhambi, hatuishi katika nguvu za mizimu, bali tunaishi katika ndani ya Kristo Yesu, na tunaishi katika neema ya Kristo Yesu. Damu iliyomwagika msalabani hii tayari ya kukusafisha, hata kama walikulaani, Yesu Kristo yeye ni zaidi ya laana, anaenda kuconvert damu yake iliyomwagika msalabani, inaenda kuosha laana. Damu ya Kristo Yesu inaenda kukutakaza ili unaonekana kiumbe kipya katika ndani ya Kristo, kwa sababu Biblia inasema nini katika maandiko? Inasema ya kwamba hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, tazama naenda kuyafanya kuwa yote mapya. Siku ya leo maisha ya ambayo maadui walisema ya kwamba hautafanikiwa, ya kwamba hautafunguliwa, siku ya leo Kristo Yesu ameenda kukufungua katika ndani ya maisha yako, katika ndani ya uzao wako. Biblia inasema ya kwamba eleza mambo yako ili upewe haki yako. Biblia inasema ya kwamba njoo tuseme sana, asema Bwana. Siku ya leo nataka nikwambie, katika mateso yako pamoja na vilio, Bwana Yesu anaenda kukusimamia, anaenda kukupigania, kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana aliyepigania wana wa Israeli mbele katika bahari ya Shamu, katika jangwa. Huyo Bwana anaenda kukupigania katika uzao wako, hautaona mateso, hautaona vilio, kwa sababu yeye anasema si wewe unayopigana, bali ni yeye anayepigania sisi watakatifu. Na mteule aseme amen. Asante Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, nataka nikukumbushe kitu mtumishi wa Mungu, kwa sababu ninaona ya kwamba neno la Mungu linavyosema ya kwamba sio na sisi hatume miongoni wale wasitao na kupotea, bali sisi tume miongoni wale wanaotupa tumaini siku zijazo. Na moyo unaositasita Bwana hana furaha pamoja nao. Nataka nikwambie, wacha kujifariji katika makosa, wacha kujifariji katika dhambi, kwa sababu wewe unajifariji ukisema ya kwamba Mungu amenisahau, lakini Bwana amekwambia kwamba yeye hawezi kukusahau wewe. Mungu hawezi kukusahau wewe, bali Mungu anakujua. Bado ungali katika mikono ya Bwana, hata kama uko na miaka 100, hata kama uko na miaka 900 kama waliotangulia mbele yetu, kwa sababu walikuwa wanaishi miaka zaidi ya 200 ya 300, lakini Mungu anasema yeye hawezi kukusahau. Bado ungali katika maishani ama ungali katika mikono ya Mungu, bali unahesabika katika mikono ya Bwana. Usijifariji ukisema Mungu amekusahau, bali Mungu ako pamoja nao. Hata kama kuna mateso, hata kama kuna maadui, hata kuna maadui ambayo wameinuka juu ya maisha yako, nataka nikwambie Bwana anasema hajakusahau. Vita unayopitia hivyo, Mungu amekuona, bali bado Mungu hajakusahau wewe. Hata kama kuna vita, hata kama umeshikwa umewekwa gerezani, hata kama umeshikwa umeshitakiwa katika kosa ambayo hukulifanya wala hukulitenda, hata kama hujui, Mungu hajakusahau, bali Mungu wa mbinguni ako pamoja nao. Bali nataka nikwambie kuna sauti ya Mungu inahubiri juu ya maisha yako. Kuna maneno ambayo hujatengeneza. Nataka nikwambie leo ukitengeneza, leo ukikubali sauti ya Bwana, jinsi maandiko linavyosema katika Waibrania, anasema kama mtasikia sauti yangu siku ya leo, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Mtakapofanya mioyo yenu kuwa migumu, Mungu wa mbinguni atakaa mbali pamoja nanyi, Mungu wa mbinguni atakuacha. Lakini utakaposikia sauti ya Bwana, umrejee, uende umwambie Bwana, nimekuja mimi mwanao. Mungu wa mbinguni atakulinda, Mungu wa mbinguni atakutakasa, Mungu wa mbinguni atakufungulia minyororo iliyo ndani ya maisha yako, kwa sababu neno la Mungu linasema watumishi wa Mungu walipokuwa wanaenda vita, walipomtegemea Bwana, Mungu alipigana pamoja na maadui. Nikikukumbusha katika maandiko kuna ujumbe ambao ni tayari nilishahubiri, mtumishi wa Mungu. Tunaposoma katika Samueli, Biblia inasema ya kwamba Daudi alivyoondoka kupigana na Mfilisti, Biblia inasema ya kwamba Daudi akaenda katika kupigana na Mfilisti, lakini kabla Daudi hajasema chochote wala hajaanza kupigana, Daudi alisema maneno haya: Bwana wa mbinguni aliyeniokoa katika mikono ya simba, Bwana wa mbinguni aliyeniokoa katika mikono ya dubu, hakika Bwana wa mbinguni huyu hata acha kuniokoa na mikono ya huyu Mfilisti. Nataka nikwambie, hata kama kuna Mfilisti ambaye ameinuka katika maisha, kuna Mfilisti ambaye amefunga maisha yako, kwa sababu huyu Mfilisti, kunaposoma maandiko yanasema huyu Mfilisti alikuwa na maneno ya kujiginaa na maneno ya kujigidai, akisema ya kwamba yeye hakuna katika Israeli mtu ambaye anayepigana nao. Lakini Daudi aliposimama pamoja naye, maandiko yanasema Daudi alipoingia katika uwanja akasema ya kwamba wewe unanikujia katika mapanga na marungu, lakini mimi Daudi nitakukujia katika jina la Mungu wa Israeli, nitakupiga. Na Biblia inasema Daudi alivyoanza vita alitoa dondi moja. Alipotoa dondi moja, alipotoa silaha yake, alitoa dondi mara moja katika jina la Yesu Kristo, na Mfilisti akaanguka. Siku ya leo kuna Mfilisti ambaye amekufunga, kuna Mfilisti ambaye yuko mbele yako, Mfilisti ambaye amefunga maisha yako na uzao wako. Huyu Mfilisti hata wa magonjwa hayo, hata huyu Mfilisti katika biashara, Mfilisti katika uzao, Mfilisti katika mipango zako zote. Siku ya leo utakapoitoa kitu kimoja katika maishani mwa Mungu, ndondi yako hii ndondi siku ya leo ni maombi. Utakaposema neno moja mbele ya Mungu wa Israeli, leo Mungu anaenda kupiga maadui aliyokaa mbele yako, adui ambaye amesimama mbele yako. Kuna Goliathi ambaye amesimama mbele yako, Mungu wa mbinguni anaenda kumpiga katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye Daudi, leo umesimama katika zamu, leo unapiga Mfilisti, ataanguka katika utukufu wa Bwana. Leo Mfilisti anakufa katika jina la Yesu. Leo Mfilisti hataona tena, kwa sababu Daudi alipompiga Mfilisti, Biblia inasema Daudi akakata kichwa cha Goliathi akaweka katika uteo, na alipoweka katika uteo akaanza kukimbia mbele ya Wafilisti. Wafilisti walipoona hivyo wakakimbia. Siku ya leo maadui waliokaa vikundi kwa ajili ya maisha yako watakapoona ya kwamba leo unaenda kufanikiwa, watakapokuona leo watakimbia katika jina la Yesu. Leo hawatakuona tena, leo hawatasimama tena. Wao watakapokusimama, Mungu wa mbinguni katika andiko anasema watakapokujia katika njia moja, hiyo ndio wataendea katika njia saba. Leo maadui wanakawanyika katika jina la Yesu. Waliokalia maisha yako leo wanafunguliwa, leo wanagongana vichwa, wanagongana leo hawawezi kuelewana kwa sababu Kristo wa mbinguni ako pamoja nao. Funguliwa katika jina la Yesu. Mfilisi akufe kwa jina la Yesu. Maadui wafike wakufe katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu wa mbinguni ako pamoja nawe. Nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo anakupenda. Usiogope chochote. Biblia inasema ya kwamba mimi Bwana wa mbinguni nitawapigania, nanyi nitakapowapigania nanyi mtanyamaza kimya. Siku ya leo Bwana anaenda kukupigania. Maadui leo hawataongea. Wafilisti walikimya mbele ya taifa la Israeli. Walipoona Goliathi ameanguka chini, wakawa kimya kwa muda. Ndiposa Daudi walipokuwa kimya, Daudi alikuwa anachinja kichwa cha Goliathi. Leo Goliathi aliye mbele yako leo unaenda kumchinja katika jina la Yesu. Unaenda kuchinja Goliathi, unaenda kuchinja Goliathi anainuka juu ya maisha yako leo unamchinja katika jina la Yesu Kristo. Na unapomchinja, toa kichwa chake, weka katika uteo. Maisha yako ilivyokuwa unafungwa leo unaenda kuweka katika juu ya uteo. Yaani maana ya uteo, kile kichwa inaonyesha, inatafasiri ya kwamba leo katika maisha ambayo ulikuwa umekuweka, leo unaenda kuondoka. Maadui wataona ya kwamba unapepea katika jina la Yesu Kristo. Waliokuwa wanaona ya kwamba utashindwa, leo ndio wanaangamia katika jina la Yesu, kwa sababu kichwa cha Daudi kiko katika uteo, na wewe ndio leo Mfilisti umemuua aliye mbele yako katika uzao wako katika jina la Yesu Kristo. Maadui waliokaa kinyume leo unawaua katika jina la Yesu Kristo. Leo watadhani ya kwamba wewe unakufa, kumbe hao ndio watakufa. Kama biashara leo ndio zitaendelea, kama watoto ndio watakuwa na promotion, kama uzao leo unaenda kufunguliwa, leo ndio wanaenda kuajiriwa, kama ndoa kuna kuwa na amani katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa amani azidi kukubariki. Neema ya Kristo Yesu ikae pamoja nawe. Muangalie Yesu Kristo, mtumainie yeye. Kuna uponyaji ndani ya Kristo. Nataka nikuombee mahali popote ulipo. Uliye juu mbinguni, nataka nikushukuru mara nyingine kwa ajili ya neno lako ambalo umelituma.
Uliposema ya kwamba eleza mambo yako ili upewe haki yako, naamini ya kwamba mtumishi wako Baba, nami ulivyonitumia kuwa chombo, neno lako nimeliweka katika watumishi wako katika mataifa. Naamini ya kwamba Kristo unaenda kulinda watumishi wako, kila mmoja atakayekuamini. Unaenda kupigana na maadui wanaopigana pamoja nasi, unaenda kupigana na maadui ambayo waliokuwa wameinuka juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya neema yako na kibali. Mungu wa mbinguni, ukazidi kutusimamia watumishi wako, ukazidi kuweka mnyonge salama, kwa sababu wewe ni mfalme. Asante kwa ajili ya neema yako pamoja na neno ambayo umelituma. Ubariki kwa ajili ya maisha yetu Kristo, tunaomba kubarikiwa juu ya maisha yetu, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae pamoja nawe na kukuomba mahali popote ulipo, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare na kulike. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae pamoja nawe, amen. Ubarikiwe. Asante Bwana, asante kwa kutenda Bwana.